Alaikum.
Ah, Mwarabu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Vipi?
Salam, poa poa.
barakatuh.
Mambo vipi?
Fresh tu.
Kwema?
Karibu.
Lete habari.
Safi.
Fresh.
Kwema kabisa.
Eh bwana, yale mambo fresh.
Eh?
Hapa mguu umekuja kufuata wewe tu.
Ndio.
Kwa hiyo tukae chemba tuongee.
Ah, bwana, ya nini kukaa chemba? Ujue, unajua ili jambo linakwenda kwa michango. Na watu wenyewe michango ndo hawa.
Ndio sisi alijua siri.
Sasa hapana tena hapa mimi nasema hamna siri. Tulipofikia siri hakuna.
Sasa kule mambo nimeyakamilisha vizuri. Si kama ulivyonituma.
Ndio.
Yaani afu hata hawana harama.
Ndio.
Yaani ule mtoto wao wanataka mahari, furniture. Yaani kitanda, kabati la milango mitatu amesema.
Ndio.
Wa dressing la kujionea na kabati la vyombo. Alafu wakataka na milioni 5. Lakini sisi unavyonijua nikashuka shuka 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 nao wakafika milioni hizi 4. Kwa hiyo wamekubali milioni 4. Kwa hiyo wamesema tebo yote twende zetu tukalipe. Hebu sogea kwanza nikae.
Hey! Ah!
Vipi?
Furniture
Furniture
na milioni 4.
4. Naona alafu sio nyingi sana.
Si naenda kufungua kiwanda. Kiwanda nafungua tena.
Kikubwa.
He!
Na flemu ipo pale.
Maana na hii milioni 4 hii mtaji tosha.
Mkubwa sana.
He! Toba. Hey! Nimekumbuka kitu. Yaani kupata shida.
Ehe.
Kwa yule mzee Mangapwani. Mzee Mangapwani ana mtoto wa kike.
Yule hapa.
Huyu mzee Makapani hapa?
Ehe! Wenyewe wanasema toyibe.
We, yule mtoto mzee Mwangapani. Si ana mimba yule?
Ndio. Sasa umeona raha yake.
Ehe.
Kwanza umeona kwanza huyu.
Ana mimba.
Kwanza ana mimba. Alafu sasa mahali yake bali nimeambiwa hata 100,000.
Unachukua mzigo.
Unachukua mzigo. Sasa mwangalia.
Hana harama yule.
Mimba yenyewe si nje ya ndoa tena hiyo.
Ndio njia ndoa. Hana baba huyo. Yaani kama matunda. Yaani yashapea. Unaona? Imeshapea matunda. Kwa hiyo unampata mwanamke, yani umeoa, alafu mtoto ushampata kabisa.
Wewe unataka
Umeona? Na mahali ndogo kuliko eti milioni 4.
wewe mteremko
Mteremko. Yaani kama baskeli unashuka ni umenyosha miguu hivi.
Kwa hiyo nataka kusema kule tuachane napo.
Achana napo. Achana napo. Ya nini? Eti kujua. Nini?
Sasa kuna ingawa tuko kijiweni lakini pale ambapo tuna ilmu zetu na wasaa wa kutumia ilmu tutumieni.
Ndio, elimu muhimu.
sana.
Unafikiri nini? Unakwambia nini?
Kwanza swala zima la wazazi kuweka mahari. Hiyo milioni 4 na hayo makabrasha yote ni mingi sana
Si ndio hapo?
Sana.
kwa mahari ya kawaida.
Yaani eti
Huyu anauziwa huyo binti au kakusudia kuja kufanya biashara huyu mtoto?
Kuna usemi unasema kwamba unajichukulia mahari nyingi kama furniture, vitanda, unajiandalia kabisa mazingira ya kuachwa.
Ina maana aachwe alafu aondoke na hivyo vitu.
Kishapata mtaji naye.
Hakufai huyo mke. Sasa jambo ambalo nataka kwanza tulijue sisi vijana ambao tuko hapa, swala zima la kuoa mwanamke ambaye ana ujauzito, haswa ule ambao ni wa nje ya ndoa, basi hili jambo lina mikinzano kwa wasomi, lina ikhtilafu jambo hili. Sasa ni bora tufate lile ambalo liko sawa, halina ikhtilafu. Maana wewe bwana, siku zote nakusikia unaongea masuala ya ndoa, unataka kuoa leo kesho, leo kesho. Kwa kumuogopa Mungu, swala hili tusubiri huyu binti ajifungue. Akishajifungua tu, hata kama kajifungua leo kesho, basi tutaenda katika swala zima la kuoa.
Twaib.
Hili ndio jambo la kufanya,
Alafu umenikumbusha ile mimba yake kwanza iko kubwa. Hapungui pale miezi 6 au 7.
kwa sababu ya ukubwa ndio miezi 6 7.
Yani tumbo lake hatokaa sana, miezi yake miwili tu utakuwa kishajifungua yule.
Basi vuta subra, uko tayari kufanya lile ambalo baadaye unaingia katika matatizo au ikhtilafu kama hizo? Si ni bora tufanye ile ambalo halina ikhtilafu? Tusubirie akishajifungua, halafu utaenda kufanya prosesi zote na umeitwa wewe pale kwenda kuoa.
Au kama unaona mbali miezi miwili, Turudi kule kule tukatoe furniture. Basi.
Kwa hiyo utasubiri.
Bora. Bora kusubiri, nitasubiri.